Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika kuzichakata na kuzitafuna hoja za ndugu yetu Wahabi huyu ambaye kiukweli kabisa ni Wahabi ambaye ametustajabisha kutokana na namna ambayo ya uzungumzaji wake, lakini pia kuonekana na misingi ya watu wa kielimu, kwa namna ambavyo mawahabi wengi wamekosa ile misingi ya elimu na taratibu za kuweza kujua kama huyu mtu kakaa kwa walimu na kafundishwa, kasomeshwa, kafundishwa na sasa ana haja ya kuja kuzungumza na jamii. Huyu jamaa kiukweli ni tofauti sana. Tunaye hoja ambazo mkuja nazo tena kwa mara nyingine, akidai kwamba bado anaendelea kuthibitisha uwepo Mwenyezi Mungu juu, uwepo Mwenyezi Mungu kwamba yuko juu. Nasi kama kawaida tuendelea kuzipopotoa ili mradi kila mmoja aweze kuelewa. Kama hatuelewa yeye, basi wataelewa wengi katika ambao wanaofuatilia huu mjadala katika hali na moja ama nyingine. Lakini muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda sasa kumsikiliza kidogo, na kisha palipo na nyundo itagongwa nyundo, palipo na nyama itatiwa nyama, ili mradi tu kila mmoja akae katika njia iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni la kuendelea kuzitafuna na kuzichakata alama ambazo mmoja nazo huyu Wahabi ndugu yetu, ili mradi tu watu waweze kufahamu. Kama ilivyo kawaida, tunasema kwamba shida kwa mawahabi si kusoma aya wala hadithi wala maneno ya wana wa vyuoni, isipokuwa kwenye mchakato mgumu na mzito kwao ni kwenye ufahamu au uelewa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hake ndugu yetu karudi tena, kwa maana amejitahidi kuchakata chakata baadhi ya mambo, lakini pia pamoja na uchakataji wake tunarudi pale pale kwamba shida ipo katika uelewa wa kile anachokizungumza.
Yallah. Sah. Mashallah. Sah.
Sasa mimi ningependa kwanza twende tukamsikilize haswa akizungumzia tafsiri ya neno as-samau, ili sasa baada ya tafsiri hizo tupate cha kuzungumza, ili palipo na nyundo ushindilie msumari.
Kizungumza sahih. Sah. Sahih.
Basi twende tukamsikiliza na kisha utie nyama.
Kuna maswali ambayo yamekithiri kwa wanaosikiliza hizi majalis, na kuna watu, kuna jambo kama vile limewatatiza. Jambo la kwanza ni kupata maana ya neno samau, as-samau katika kamusi za lugha ya Kiarabu, neno as-samau, lakini hasa katika matumizi yake ndani ya Qur'an, neno samau limetumika katika matumizi mangapi? Walillahi alhamdu wal minna, wanawachuoni wetu hawakuacha kitu katika vitabu mbalimbali vya tafsiri, tafsiri al-maudhu'i, zile tafsiru bilmithali na mfano wake, hawakuacha kitu. Neno as-samau katika Qur'ani limekuja katika matumizi yasopungua matatu mpaka manne, na neno samaa lenyewe lina maana ya juu. Neno samaa katika lugha ya Kiarabu linatokana na kitendo samaa yasmu sumuwan. Kwa hiyo samau ni juu, al-ulu walirtifaa. Tukija katika Qur'ani, neno samau limetumika kwa maana ya samaa, kwa maana ya mbingu, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuumba mbingu wala ardhi na vile vilivyomo kwa batil, manake vimeumbwa kwa malengo. Wama khalaqna as-samaa, yani samaa ni hii unayoiona. Lakini pia likatumika neno samau kwa maana ya sakafu, licha ya kuwa sisi katika Kiswahili tukisema sakafu tunakusudia chini kwenye siminti ndio tunaita sakafu, lakini kwenye Qur'ani Imetumika sakafu kwa maana ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waja'alna as-samaa saqafan mahfudha.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
mimi niendelee kumpa sifa zake ndugu yetu huyu. Huyu bana ana misingi mizuri sana ya kiilmu na mashallah ana misingi mizuri sana ya uzungumzaji. Huyu kakaa darasani, sio wale wasomaji wanaochukua katika ChatGPT, Google huko, ambao wanakuwa hawana adabu, hawana nidhamu, waropokaji.
Google.
Huyu hayuko hivyo, mashallah. Mwenyezi Mungu amtoe katika akida hizi mbaya, amlete katika akida zilizo sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma
Ya Rabbi, tupokelee dua.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Sasa katika jambo hili mimi nimemsikia ndugu yetu akielezea maana miongoni mwa maana za as-samaa. Kwa maana yanasema neno hili as-samaa ndani ya Qur'ani lina matumizi mengi.
Mengi.
Sawa? Sasa hapa kwanza mimi niseme mashallah na nimpe pongezi katika hili, ishara ya kwamba sasa tunaanza kuelewana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib.
Hili ndilo jambo ambalo sisi mara kadhaa tumekuwa tukilisemea ya kwamba linawezekana likaja neno moja likawa na maana zaidi ya moja.
Moja.
Haya ndo majambo ambayo sisi tunasema kila siku, na lau kama ingefahamika kwa utaratibu huu ya kwamba neno moja linawezekana kuwa na maana zaidi ya moja, inawezekana zile porojo nyingi zingepungua au zingekwisha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndugu zetu hawa wao huwa wanasema wanathibitisha kile ambacho kilichothibitishwa. Wao wanathibitisha moja kwa moja. Kwa kuwa wanathibitisha moja kwa moja, ndio maana sisi tukawa tunawaambia kuthibitisha ni nini? Pakitajwa mbingu libakie kuwa neno katika mbingu. Angalia cha ajabu ndugu yetu namna alichokuja kukizungumza. Akasema neno samaa lina maana ya juu. Anasema hivyo, lina maana ya juu. Na maana hii ya juu akasema pia lina maana ya pili ambayo ni nini? Ni mbingu. Kisha akaja akasema neno samaa lina maana ya tatu ambayo ni nini? Ni sakfun, kwa maana ni sakafu, akikusudia dari. Ndio hivyo jinsi ambavyo ilivyo. Sasa hili neno hapa katika kusema neno as-samau linaweza kutafsirika kwa hapa katika aya hii kuwa ni dari. Hapana, si kweli. Nafikiri atakuwa tukasahau au kateleza, kwa sababu bana ana uslubi nzuri za kuzungumza, lakini kadhalika vile vile anagusa zile ala za lugha, ishara ya kwamba ni mzuri pia katika ala.
Ala.
Yuko sawa, mashallah, kiasi fulani. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Sasa hapa katika waja'alna samaa saqfan mahfudha, hapa nafikiri amesahau kidogo au ameteleza, inawezekana, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu anasema na tumejaalia mbingu ni sakfu, si kweli, haiko hivyo. Hapa atakuwa amesahau kidogo, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa tashbihu. Yaani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaalia, anataka kuwafahamisha wanadamu ili waweze kufahamu. Je, mbingu namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitengeneza, kwa mfano mwepesi kwa mwanadamu kuelewa, anaelewaje? Ndio anasema waja'alna samaa, na tukaijalia mbingu, sakfan ay kasakfil mahfudhi, ni kama unavyoona dali tena lililohifadhiwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbingu.
Unaona majambo ni kama dali, lakini dari lenyewe namna lilivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo ndiyo kama Mbingu. Hii ni tashbihi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, anafananisha mbingu ni kama jinsi ambavyo dali zilizo katika nyumba. Lengo la msingi ni hawa wanadamu wapate uelewa na ufahamu kwa haraka biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kusema sama kwa maana mbingu ni sakfu, kwa hapa katika aya hii hapana. Hapana, ndugu yetu hapo ameteleza kidogo.
Teleza.
Na katika hili mimi nimwambie tu, hata ukisoma zile aghradu tashbihi, kwa maana ukataka kufahamu malengo ya kufananisha yanakuwaje, watu wa balagha wanasema yapo mengi sana malengo ya kufananisha. Mmoja katika hayo bayanu imkani lmushabbahi wa dhalika hina yusnadu ilayhi amrun mustaghrabun la tazulu gharabatuhu illa bidhikri shabihin lahu. Lakini sehemu ya pili wanasema bayanu halihi wa dhalika yakunu almushabbahu ghaira ma'rufi sifati qabla tashbihi fayufiduhu tashbihu alwasfa.
Ya Allah.
Sehemu nyingine anasema bayanu miqdari halihi wa dhalika idha kana almushabbahu ma'rufa sifati qabla at-tashbihi ma'rifatan ijmaliyatan wa kana at-tashbihu yubayyinu miqdara hadhihi as-sifa. Sehemu nyingine akasema takriru halihi kama idha kana ma usnida ila almushabbahi yahtaju ila at-tathbiti walidahi bilmithali. Na sehemu nyingine tazyinu lmushabbahi au takbihuhu. Hapa tu ndo naona ndugu yetu aliteleza kidogo. Sawa. Watu wa balagha wanasema malengo ya kufananisha ni mengi sana, lakini miongoni mwake wanasema bayanu imkani lmushabbahi, ni kubainisha uwezekano wa ule ufananishaji wenyewe. Na hii inakuwaje? Wanasema wadhalika hina yusnadu ilaihi amrun mustaghrabun, ni pale ambapo linapochegemezwa kwake jambo ambalo linalo shangaza.
Shangaza.
Jambo hilo la tazulu gharabatuhu, hauwezi kuondoka mshangao wake, illa bidhikri shabihin lahu, isipokuwa ni kwa kutaja mfanano wake, ndio unasababisha ule nani, yani ule mshangao unaondoka.
Mshangao. Mfanano wake. Ule mshangao wake unaondoka.
Na wataalamu wa lugha na watu na wataalamu wa lugha, lakini kadhalika na watu katika fununi mbalimbali, watu wa hikma wanasema idha urifa assababu batala alajabu, ikishajulikana sababu ni nini, maajabu na yeye anakaa kutafuta nini, yanaondoka hapo hapo katika hali za namna hiyo.
Anaondoka.
Sasa hii aya Mwenyezi Mungu aliposema waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameweka kitu kinachoitwa bayanu halihi, ni kubainisha hali ya nini? Ya mbingu. Wadhalika yakunu almushabbahu ghaira ma'rufi sifa qabla tashbihi. Na hii mara kadhaa anakuja, yani yule mushabbahu anakuwa sifa yake haijajulikana kabla ya kuletewa nini? Tashbihi. Fayufiduhu tashbihu alwasifa, wakati huo tashbihi inakuja kama sifa katika hali za namna hiyo.
Sifa.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema waja'alna samaa saqfan mahfudha. Hii amejaalia sakfa ni nini? Ni tashbihi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kubainisha hali yake, kwa sababu fayufiduhu tashbihu alwasifa, kwa sababu tashbihi hapa inafidisha nini?
Alwasifa.
Sifa katika hali za namna hiyo.
Sifa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa ametaja vitu viwili tofauti. Kataja sakafu ni kitu kingine, na kataja mbingu ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Isipokuwa Allah kutaja sakafu ni kutaka kuwatengenezea Mfanano hawa wanadamu ili kuweza kuwabainishia waweze kufahamu kwa ufasaha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii as-samau ni kitu kingine na as-saqfu ni kitu kingine katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo aya bado itaendelea kutaja samaa. Na ndio maana hapa kuna vitu vinavyoitwa taqdimun wa ta'khirun, yani kuna kutanguliza na kuchelewesha.
Taakhir na kuchelewesha
Lau Allah angesema waja'alna saqfa samaan mahfudha, maana yake ingekuwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba sakafu inaweza ikawa mbingu, lakini kwa hali ya namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia tu kwamba hapa alikuwa anafananisha sakafu na mbingu kwa sababu ya wanadamu waelewe kwa haraka katika kinachoelezwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
mbingu
Kwa hiyo tafsiri ya hapa kuwa sakafu ndio mbingu inakufa kifo cha kawaida katika hali za namna hiyo.
cha kawaida.
Tuende sambamba.
Mahfudha, na tukaijalia mbingu kuwa ni sakafu. Kwa hiyo samaa ikatumika kwa maana ya sakafu, kitu cha juu. Lakini pia samaa ikatumika kwa maana ya almataru, mvua, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul An'am, aliposema awalam yarau kam ahlakna qablahum min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alayhim midrara. Allah subhanahu wa ta'ala asema awalam yarau, hivi hawaoni wale waliokufuru, kam ahlakna qablahum, kuna watu wangapi ambao tumewaangamiza kabla yao, min qarnin, katika vizazi tofauti tofauti, makkannahum fil ardi, tuliwapa vitu mbalimbali katika ardhi, ma lam numakkin lakum, vitu ambavyo nyinyi hatukuwapa. Kisha Allah akasema wa arsalna samaa, na tukateremsha mvua, alaihim, juu yao, miderara, ya wingi au yenye kufuatana. Kwa hiyo hapa akatumia neno as-samaa kwa maana ya mvua. Na hizi maana zote ambazo tumezisoma hapa zina tashabu, yani zinakaribiana, licha ya kwamba inawezekana zikatofautiana katika baadhi ya makusudio. Mvua kuitwa samau ni kwa sababu imetoka juu, na hii tunaweza tukasema ni majazi, na alaka yake ni mahalia. Alaka yake ni mahalia kwa sababu kuna, kama wanavyosema wanachuoni wa balagha, kuna itlaqu ismu lmahalli ala alhali fihi. Kama ambavyo leo ukiangalia tukisoma katika baadhi ya milango ya zaka, katika vitu vinavyotolewa zaka ni maadinu. Maadinu ni madini, lakini asili ya neno maadini ni maeneo. Kwa hiyo likatumiwa neno la pahala juu ya kile kitu ambacho kinachokaa pale pahala.
Tayib. Naam, tumemsikia vizuri ndugu yetu huyu akitembea mashallah katika jambo hili. Ndugu zangu, samau iwe itakavyokuwa, maana ya asili ya neno samau ni mbingu. Ndiyo maana ya asili kabisa na ndiyo maana ya hakikia. Maani zingine zote zitakazokuja baada ya hii maana ya hakika ni maana za kimajaz au tawilat, na hizo zinatokana na nini?
Majazi.
Na siyaqul kalam, siyaqi ya maneno ndio ambayo itafanya samau iwe na tafsiri nyingine, lakini kadhalika tafsiri halisi na iliyo ya hakika ni mbingu.
Maneno nyingine.
Neno samaa tafsiri ya hakika ni mbingu, na hata ukisoma katika maajimi lugha, kamusi mbalimbali, utabaini hilo. Wanasema neno as-samaa, neno samaa mustalahati zake zinakuwaje? Binaun madrubun ja'alahu Allahu muhitan bil fada wa hunna sab'a samawatin tibaqa. Wataalamu wa lugha wanasema panapozungumziwa kitu kinachoitwa samaa, maana hakika kabisa wanasema Ni jengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijenga katika anga, nayo ni sab'u samawatin tibaqa, nazo ni mbingu saba Mwenyezi Mungu kaziumba kwa matabaka tabaka katika hali za namna hiyo.
Tibaqa. Tabaka.
Hiyo ndo maana ya asli ya neno samau.
Sli.
Maana ya asli ni mbingu. Zikija maani zingine zitakuja ni maana za tawilat pamoja na almajazat pamoja na majazi katika hali za namna hiyo, na hizi zinatokana na siyaku alkalam.
Majazi. Alkalam.
Hawa ndugu zetu wao huwa wanasema wanathibitisha katika uhakika wake. Sasa cha ajabu wakibanwa wanaacha ule uhakika wanaosemaga wanathibitisha, wanahamia kwenye majazi.
Majazi.
Ila ikiwa wakati wakiwa wapo katika hali fulani wanakataa majazi, ila wakibanwa wakati huo majazi yanafaa katika hali za namna hii.
Majazi. Ni sawa.
Kwa hiyo neno samaa ilitabaki kuwa katika uhakika na asili yake ni mbingu katika hali za namna hiyo.
Mbingu.
Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu saba kwa matabaka tabaka.
Matabaka.
Sio ameumba juu saba kwa matabaka tabaka. Sio Mungu kaumba juu saba, juu ya kwanza, juu ya pili, juu ya tatu mpaka juu ya saba.
Pili juu ya tatu.
Kaumba saba samawatin, kaumba mbingu saba kwa matabaka tabaka.
Saba.
Aljamu, jamu ya samaa ni nini? Samawatun wa asmiyatun wa summiyu, zote hizi ni jamu ambazo zinaweza kutumika katika neno samaa.
Sama.
Na samau ni nini? Wataalamu wa lugha wanasema samau ma yuqabilu al-ardha al-fadha wal-a'la al-muhitu bil-ardi. Wanasema samaa ni nini? Ma yuqabilu al-ardha ni ile anga ambalo linalokabiliana na nini? Na ardhi. Wal a'la al-muhitu bil arda, na ni juu, yani iko juu ya ardhi na imezunguka nini? Ardhi. Hii ndio inaitwa nini? Mbingu, katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 22, Allah anasema alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaan.
Binaa.
Angalia maneno haya. Anasema yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameumba ardhi firashan, yani kal firashin, yani kama godoro jinsi unavyoliona namna ardhi ilivyo, yani namna ilivyotandikwa ardhi kama jinsi unavyoliona godoro.
Godoro tashbih.
Kwa hiyo hatusemi kwamba alladhi khalaqa al-ardha firashan tukasema ardhi inaitwa firash kwa godoro.
Godoro.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea namna jinsi ambavyo alivyoiumba ardhi ni kama na namna alivyoitandaza hii ardhi ni kama jinsi ambavyo wewe mwanadamu unavyotandaza nini?
Ardhi.
Godoro.
Godoro.
Ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna tashbihi hapa, sawa.
Tashbih.
Lakini wasamaa binaan, na kadhalika, na ndio Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu kama jinsi ambavyo unavyoona nini? Dari katika hali za namna au jengo.
Tayyib.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hali za namna hiyo. Yani mbingu Mwenyezi Mungu anasema ni kama jinsi unavyoona jengo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Sasa tunaposema neno as-sama, asili ya neno hili na tafsiri yake ya hakika kabisa ni mbingu.
Ni mbingu.
Lakini zikija tafsiri nyingine sasa ni majazat, ni maneno ambayo linatumika neno hili kama ni neno liloazimwa, au linatumika neno hili kama ni neno la kufananisha, au linatumika neno hili kama neno la husnul lugha, yani kufanya lugha sasa ikawa nzuri kibalagha katika hali za namna hiyo.
Nzuri.
Ndio linatumika lile neno mahala pale, lakini linakuwa na malengo mengine katika hali za namna hiyo.
Mengine
Sasa sisi tunaposema ya kwamba neno as-sama ni pale ambapo mara kadhaa nyinyi wenyewe huwa mnataka maana ya hakika.
hakika.
Kwa maana ya hakika maana yake ni nini? Ni mbingu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mkituambia kwamba alikwenda kufanya nini? Alikwenda mbinguni, hiyo juu juu juu, sio kweli. Alikwenda mbinguni kutaka kumchungulia Mungu wa Musa katika hali za namna hiyo.
Mbinguni.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kisha akasema thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawati.
Ndaona mambo hayo. Tena Allah subhanahu wa ta'ala thumma stawa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akastawi. Ukiliacha ile neno stawa akastawi, unakuwa umefanya tafwidhi, na ndiyo katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Lakini ukisema thumma stawa, kisha akawa yupo, ukishasema tu neno yupo, tayari ushampa Mwenyezi Mungu mahala, na ukishampa Mwenyezi Mungu makani, sehemu, basi bila shaka wewe unakuwa umeshampa mfano, na bila shaka unakuwa Mwenyezi Mungu tayari ushampa maumbile katika hali za namna hiyo.
Yupo. Yaani kifupi umeshampa kikomo kwamba lazima awe na sehemu fulani mpaka sehemu fulani na sehemu fulani mpaka sehemu fulani, anakuwa ameishia hapo.
Lazima awe na hadda, naam, awe na ukomo. Sasa hii ndio hali ambayo sisi tunasema Mwenyezi Mungu hawezi kuwa katika hali za namna hiyo. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema wanakataa uluullah. Nani aliyokuambia kuna mtu anayepinga uluullah? Tunapinga uluu kwa tafsiri zenu hizo mnazozileta, tafsiri ambazo si sahihi, ni tafsiri za kumpa Mwenyezi Mungu mwili.
Si sawa.
Hizo ndo tunakataana nazo, haziko sawa.
Na shekhe, labda pia tuwekee tuendelee kuchambua kwamba tunachokikataa sisi, kuna mahala ukileta tafsiri ya hakika ni tatizo tu, kwa namna lolote itakuwa ni tatizo, kwa sababu sehemu zingine zinahitajika watu wafanye tawili au watu wafanye majazi, ili mradi sasa ili lije litafsiri yenye kuleta natija katika faida na faida katika jamii.
Kubwa. Sah. Sah.
Lakini pia vile vile linakuja neno ambalo linahitaji pia linahitaji pia mushabaha, lakini pia pamoja pia mushabahi wenyewe wanataka pia ule mwambatano wa siaki ya maneno ili tuweze kupata tafsiri iliyo sahihi.
Sah. Ili Mwenyezi Mungu asije kupewa sifa za viumbe, ndio inapokuja katika hali za namna hiyo.
Sifa ambazo za viumbe asipewe sifa za viumbe ili mambo yasipate katika hali nzuri. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba sisi tunakataa Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni, ni kwa sababu tu ya aina tafsiri ambazo mawahabi wamekuwa nazo, kwamba akiona mbingu anatafsiri vile mbingu, akiona kwamba amekaa, yani anatafsiri vile kwamba amekaa. Sasa swali likija, swali la msingi kwamba okay, amekaa, mtu ambaye anayekaa lazima
Shekhe, ukisoma kitabu chao Ithbatu Haddi Lillah ni vituko vitupu. Mungu kakaa kwenye arshi na atamkalisha na Mtume Muhammad hapa pembeni yake, yale zile zile akida za Kikristo ndo vile vile.
Allahu Akbar.
Sasa hii ni hatari kubwa shekhe.
Hatari kubwa.
Sasa msikilize Alhafidh Ibn al-Jauzi, yeye anasemaje mwamba huyu katika Said al-Khatir ukurasa namba 61. Mwamba huyu anasema ajibtum min aqwamin yad'una al-ilma wa yamiluna ila at-tashbihi bihamlihim al-ahadith ala dhahiriha. Mwamba huyu anasema Alhafidh Ibn al-Jauzi anasema ajibtum min aqwamin, ninawashangaa sana baadhi ya watu yaddauna alilma, wanaodai wana ilmu. Hawa wanadai wana ilmu wanafanya nini? Msikilize Ibnul Jauzi maneno haya anavyosema, yamiluna wayamiluna ila tashbihi, na wanampelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kumfananisha
Kwa nini wanachofanya mpaka kumfananisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Mwamba anasema bihamlihimil ahadith, kwa kuwa wao wanachukua zile hadithi ambazo bila shaka ndani yake zina maneno ambayo yanaitaka tawili, ala dhahiriha, wao wakayatafsiri yale maneno katika udhahiri wake.
udhahiri wake, tatizo hilo.
Anasema nawashangaa sana wale watu ambao wanaosema wanadai ya kwamba wana ilmu, alafu cha ajabu wakampelekea tashbihi, mifano Mwenyezi, wakamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchukua hadithi na kuzitafsiri zile hadithi kidhahiri dhahiri katika hali za namna hiyo, ikiwemo hadithi ya nuzul, ya kushuka. Maana hiyo hadithi ambayo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka kikweli kweli, ndivyo wanavyosema. Sasa ukisema hivyo maana yake umetafsiri kidhahiria, na kutafsiri kidhahiria tayari Mungu ushampelekea katika kumfananisha.
Nadhani sasa kwa watu ambao tayari wanaojiona au kujiita kwamba wana ilmu, lakini pia wanamfananisha Mwenyezi Mungu kwa kufata maneno kwa dhahiri yake, hawa ni watu ambao bila shaka wana itikadi hatari sana Mbaya mno. Kwa cha msingi tu ni wewe kuzinduka hapo ulipo, ili mradi kuweza kuepukana na itikadi hizi mbaya kabisa. Ningependa pia Sheikh tuendelee kusikiza pia miongoni mwa sehemu ambazo tuzungumza, ili tuweze kuona namna ambavyo alivyomzungumzia Mwenyezi Mungu anavyoshuka na zile hatua zake, na tutapata kujua palipo na nyundo ili ugongelee msumari.
Sah. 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 Tutaweka nyundo. Sah. Sahih.
Allahi sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala hina yabqa thuluthu llaili ila samai dunya kulla lailatin, kuwa anateremka katika mbingu ya dunia kila usiku. Kulla laila, kila usiku ateremka. Manake hakuna usiku unaopita bila Mola kuteremka. Kila siku ateremka katika usiku. Wakati gani? Hina yamdhi, au baadhi ya riwaya hina yabqa, pale inapobakia thuluthul laili alawali, au baadhi ya riwaya thuluthul akhiri min al-laili, ile theluthi ya mwisho wa usiku. Fayaqulu, kisha anasema baada ya kuteremka, anasema ana almaliku, mimi ndio mfalme. Ana almaliku, mimi ndiyo mfalme. Man dha alladhi yad'uni, hivi nani wa kuniomba, fa astajiba lahu, ili nimjibu. Man dha alladhi yasaluni, nani wa kuniomba, fa u'tiyahu, ili nimpe. Man dha alladhi yastaghfiruni, nani wa kuniomba msamaha, fa aghfira lahu, ili nimsamehe. Fala yazalu kadhalika, Allah haachi kusema hivyo hatta yudhi alfajr. Hapa kuna vitu vingi vya kujiuliza kabla hatujasoma maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, hadithi imesema hivi, yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu. Tena si Mola wetu tu, bali Mtume akamsifu tabaraka wa taala, aliyetukuka na kutakasika. Anateremka ila samai dunia kulla laila, kisha akiteremka anasema hivi, ana almaliku, mimi ndio mfalme. Ana almaliku, mimi ndio mfalme. Hivi kweli hilo jambo lenye kusema kwamba ndio lateremka, yani hilo jambo ambalo lasemwa, so amesema kwamba hateremki yeye, lateremka jambo lake. Kwa maana yake hilo jambo ndio lateremka, halafu likija hilo jambo, si jambo gani hilo? Linasema mimi ndio mfalme. Hivi ni kweli jamani? Jamani, watu wa lugha wanatuambia aslul kalima baqa'u ala haqiqatiha, asili ya neno ni kubakia katika uhakika wake. Si hivyo tu.
Tayib. Mashallah. Mimi nimemsikia ndugu yangu huyu. Kwa kweli, kwa namna jinsi ambavyo anavyokwenda tutapata faida watu wengi kabisa inshallah.
Inshallah.
Hadithi hii ya nuzul ya kushuka, lakini bahati nzuri yeye mwenyewe anasema aslul kalima, kwa mujibu wa watu wa lugha, asili ya neno baqaun ala haqiqatihi ni kubaki katika uhakika wake.
Uhakika wake.
Naona majambo, asili ya neno ni kubaki katika uhakika wake. Sasa anasema anashuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akasema kabla ya kwenda kule katika hayo maneno kusema kwamba amruhu la amesingiziwa Imam Maliki, hapa kuna maswali mengi sana. Ameshuka Mola wetu, yeye anavyosema, kisha baada ya kushuka akanadi, jamani, wenye shida, wenye kutaka msamaha na mfano wa hayo, Mwenyezi Mungu ananadi baada ya kuwa ameshuka. Sasa hapa naomba ndugu yangu kwanza kuwa makini katika hili jambo. La kwanza, anashuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka uko aliko, anakuja katika uwingu wa dunia. Hawa mabwana wao wanapambana sana kuonekana kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya vitu, yani juu ya arshi, juu ya mbingu, hasa ndio juu ya mbingu. Kwa hiyo anashuka Mwenyezi Mungu kutoka juu ya mbingu, anakwenda kuwa chini ya nini?
Ana.
Hili ni swala ambalo natakiwa wewe ujiulize. Anashuka kutoka juu ya mbingu, anashuka kuja chini ya nini?
Mbingu.
Ndio maana nasema hizi akida ukitaka kuzifuatilia kwa utaratibu huu itakuchanganya kweli kweli.
Na hapo shekhe anatoka juu ya mbingu
Ya mbingu anashuka
anashuka ndani ya nini, lakini chini ya nini?
chini ya nini? Sah.
Alafu saa wakati huo huo tunajiuliza swali kwamba chini ya nini na hiyo sehemu ambayo rasmi iliyo aliyoiteua yeye kuja kukunadia wewe uliolala au wewe ulioamka unaomba.
Hatari inakuja hivi hapa kuna vitu viwili ambavyo vya kuzingatia na watu waamke na washtuke kwa haraka sana kutokana na akida za namna hii. Jambo la kwanza, anashuka kutoka juu ya mbingu, alafu wakati huo anakuja katika mbingu ya dunia.
Mbingu.
Sawa? Katoka juu kaja juu kwa mujibu wao, kwa sababu samaki wanatafsiri juu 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 juu, manake katoka juu kaja juu.
Anakuja.
Hii ni hatari sana jamani, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, anashuka kwa dhati yake yeye mwenyewe kabisa ndiyo anayeshuka. Sasa swala la pili linakuja hivi, kama ni yeye mwenyewe ndiyo anayeshuka kutoka huko mbinguni juu ya mbingu, akaja katika mbingu ya kwanza, kisha akaanza kunadi, basi pia na huku kunadi nako pia kutakuwa ni kunadi kwa dhati vile vile.
Juu ya mbingu. Dhati.
Na ili huku kunadi kuwe ni kwa dhati, inatakiwa na wale anaowanadia dhati hiyo waisikie, na wao wajibu yale ambao wanayasikia kwa dhati vile vile katika hali za namna hiyo.
Uisikie.
Hamuoni kama ni hatari hii? Yani kashuka mwenyewe mwenyewe, alafu ananadi anasema ana almaliku, mimi ndio mfalme.
Mfalme.
Maana yake huku kunadi na kwenyewe kunatakiwa kuwe kwa nini? Kwa dhati.
Kwa dhati. Ili watu wasi.
Alafu anawauliza watu huku ardhini, kuna mwenye shida, kuna anayeomba msamaha, kuna kadhaa. Haya yote anasema kwa dhati.
Dhati.
Ikiwa kama haya yote anasema kwa dhati, maana yake na sisi huku duniani tulitakiwa tusikie kwa dhati, na baada ya kusikia kwa dhati na sisi tujibu kwa dhati katika hali za namna hii.
Kwa dhati. Kwa dhati.
Jamani, amkeni. Hizi hadithi ndio maana tukasema ye mwenyewe kakiri pale mwanzo kuna maneno yanafasirika kimajazi. Leo anakuletea maneno yenye hatari, anatafsiri kimasawati. Si hatari hii?
Hatari kubwa sana.
Kasahau mwenyewe ndugu yetu. Kasema kule katika samai, haya maneno hapa tunaweza tukasema majazi, sikasema yeye mwenyewe. Alafu baadaye kaja huku katika yanzilu rabbuna, anasema aslul kalami baqa'u ala aslihi ala haqiqatihi, kwa maana asili ya maneno ni kubaki katika kule kwenye samai.
Uhakika wake.
Hakusema maneno haya aslul kalam, aslu ya maneno ni kubaki katika uhakika wake.
Uhakika wake.
Jamani, zindukeni, hawa watu akida zao zinajikoroga zinajichanganya changanya, hata hawaeleweki wapo katika hali ya namna gani. Twende sambamba, alafu mimi nimalize kazi hapa inshallah.
Si hivyo tu, bali anasema manilladhi yad'uni, nani wa kuniomba? Jambo la ombwa, wakati Allah mwenyewe amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni wa qala rabbukum ud'uni, niombeni mimi. Kwa hiyo jambo ndo lasema nani wa kuniomba?
Haya, sasa sikiliza hapa haya maneno, anasema jambo ndo linasema nani wa kuniomba? Kwa hakika, kwa maana anayesema ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa kama yeye Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwa dhati yake, maana yake na hichi anachouliza anauliza kwa dhati vile vile, kwa maana hajui hata hao wanadamu wana shida gani ili awape. Ndiyo maana yake, ambapo ni hatari sana akida ya namna hii.
Hatari mno.
Yaani kama kashuka mwenyewe kwa dhati na anayoyauliza anauliza kwa dhati bila shaka wala wasiwasi kabisa. Hata haya maswali anauliza kuna mwenye shida huko, ishara ya kwamba dhati yake mwenyewe Mwenyezi Mungu hajui kama kuna watu wenye shida.
Manake hajui.
Hii si hatari jamani?
Hatari kubwa.
Tunaposema amruhu, Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Ayakula lahu kun fayakun.
Sasa katika hali za namna, sikilizeni kwanza, alafu nije niweke nondo za maana, nyote mtaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah.
Faastajiba lahu, ili ni mjibu. Man yad'uni faastajiba lahu, ili ni mjibu. Maanake papo hapo ujibiwe dua yako. Man dhalladhi yasaluni, nani wa kuniomba? Fau'tiyahu, nimpe. Yani huyu sio Allah, ni jambo. Jamani, hadithi iko wazi, matamko yake yako wazi, tena Kiarabu chake rahisi. Man dhalladhi yasaluni, nani wa kuniomba? Fau'tiyahu, nimpe. Man dhalladhi yastaghfiruni, nani wa kuniomba msamaha? Faaghfira lahu, nimsamehe.
Yani jambo ndio limsamehe mtu au Allah ndio atusamehe? Kwa maana Allah mwenyewe ndiye anayesema haya, fala yazalu kadhalika. Kwa hiyo Allah haachi hivyo, haachi kuzungumza hivyo. Mtume asema mpaka alfajiri inachomoza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yudhi alfajr, alfajiri ikichomoza tu basi mwishoni mwa usiku Allah
Kwanza hapa kuna mambo kidogo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Unajua kwetu wakati usiku kuna maeneo mengine ni mchana, na wakati fulani sisi wakati tunapopata alfajiri kuna mahala mengine usiku unasogea, yani nyakati tunakuwa tunaachiana achiana katika hali za namna hiyo.
Sema ni mchana. Unasogea. Tapishana.
Kwa lugha hii basi Mungu atakuwa ni anakaa hapo hapo katika hiyo samaa dunia. Huyo Mungu atakuwa hana fursa tena ya kupa, kwa sababu
Hata hawezi, hana fursa ya kwenda kurudi kuliko juu ya mbingu, kwa sababu ni kweli na nilikuwa nakaa nafikiri najiuliza hivi shekhe, kama ndivyo ilivyo, kama Mwenyezi Mungu kila siku ana kazi ya kuteremka, umeona, teremka kuja katika wingu wa kwanza na kunadi, kuanadia watu.
subhanallah subhanallah, kushuka aiwa.
Sasa swali la msingi, sisi kuna nchi ambazo tunapishana nazo takriban hata masaa 24. Manake sio kati usiku huku wao ni mchana mzima.
Sah
Manake wakati sisi Mungu tunadia, wao kuendelea na shughuli zao.
sah
Umeona? Wakati sisi tunaendelea na shughuli zetu, umeona? Wakati sisi hapa tumelala, Mwenyezi Mungu ateremka kuja kutunadia. Watu wengine wako kwenye mishemishe zao.
Sah
Maana yake ule mnadi anaonadi wao usiku, wao hawaupati.
sah
Maana wakati wanaupata wao, maana yake watu wote akiwa unadiwe saa hizi upate ule mnadi wa Mwenyezi Mungu, nayo pia haumo.
sah.
Hii inakuwaje sasa?
Ndio maana nikasema kwa mazingira haya, maana yake huyo Mungu atakuwa anakaa mbinguni.
Atakuwa haendi.
Uko kunakoambiwa juu ya mbingu atakuwa haendi, kwa sababu muda wote yuko tena ananadi katika hali mzee, kwa sababu wakati kwetu hapa ni mchana, kuna wengine tumepishana nao masaa mawili ambapo alfajiri kwetu imekwisha, kuna alfajiri inachomoza sehemu nyingine, sawa.
Atakuwa hawezi kwenda. Sasa muda wote usiku wote mchana. Masaa usiku. Ni usiku.
Wakati alfajiri inachomoza sehemu nyingine ndo anaacha kunadi, maanake anahama kunadia watu wa usiku mwingine.
Sehemu nyingine. Sasa itakuwaje?
Sasa anakaa wapi huyo mbingu? Uko panapoitwa juu ya mbingu au hapa katika mbingu wa kwanza ambao atakuwa usiku wote kazi yake ni kunadi tu katika hali za namna hii.
Anadi.
Jamani, ogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi, hii akida mbaya hii.
Na huu muda wa kurudi kwenda kukaa huko juu ya mbingu huko, anaupata muda gani wakati kila siku na muda atakuwa anadi tu?
Hey. Wallahi ni hatari sana.
Hii ni hatari. Sasa hebu tumsikize tena afu kisha tuendelee kupigilia misumari.
Fine.
liuliza pale, anateremka kutoka wapi? Sasa angalia hawa ndugu zetu wa Sufia wanasema sasa anateremkaje? Atoke huko juu mpaka katika mbingu, maanake si ndio ameingia ndani ya kitu. Akili yako ndio yakuambia hivyo, yani akili yako ndio yakuambia hivyo. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Aqidatul Wasitiyya mwanzoni kabisa anasema katika sifa za watu wa haki ni kuwa zile aya zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala wanaziamini bila ya kuleta takyifu wala ta'tili wala tamthili,
Sah.
Kuna kazi.
Unaona kazi sasa inaanzia hapo. Anasema maneno ya Ibn Taymiyyah, kwa maana sifa ya watu wa haki ni zile aya zinazomuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaziamini bila kuleta tamthili wala takyif wala bila kuleta kaifia katika hali za namna hii. Sasa unaposema tu Mwenyezi Mungu anashuka mwenyewe, tayari umeshaleta tamthili na umeshaleta takyifi.
Takifu.
Tayari umeshaleta takyifi katika hali za namna hii. Kule kuleta takyifi ni moja katika kitu hatari sana, ni kumpa Mwenyezi Mungu maumbile na kumfanya Mwenyezi Mungu yantakil, anahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine.
Kuna sehemu.
Hatari sana hii ndugu zangu, achaneni na hii akida, akida chafu kabisa hii katika hali za namna hii.
ya kuleta takyifu wala ta'til wala tamthil.
Bila ya wala ta'til wala aya
Aya ikija, hadithi ikija inamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaipitisha kama ilivyo.
ikija inamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaipitisha kama ilivyo.
Ukiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, ukubali mkono wake mbona kama utakuwa kama mkono wangu?
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ana kubali mkono wake, mbona kama utakuwa mkono Hapana, watu wa lugha wanatuambia ishtiraku fil lafdhi la yadullu ala taswiya, yani kushirikiana kitamko mko sawa, wewe una
Hapana, watu wa lugha wanatuambia ishtiraku fi lafdhi la yadullu ala taswiya, yani kushirikiana kitamko si kwa maana nyote ndio mko sawa, wewe una mguu, kuku naye ana mguu, lakini yote huitwa miguu, yote huitwa miguu katika lugha, ndio imefanana, imekuwa sawa kwa pamoja.
naye ana mguu, lakini katika lugha imekuwa sawa kwa pamoja.
Allah subhanahu.
Sasa sikiliza katika maneno haya Ukimsoma mwana wa chuoni ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu ambaye ni Ibnu Abdil Barr, tunamkusudia Al-Imamu Al-Qurtubi. Mwamba Al-Imamu Al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tamhid yeye anasema rawa Harmalatu ibn Yahya, amepokea habari hizi Harmalatu ibn Yahya qal, anasema hivi: sami'tu Abdullah ibn Wahabi, nimemsikia Abdullah ibn Wahabi yaqul, anasema sami'tu Malikan, nilimsikia sami'tu Malika, nilimsikia Imam Malik ibn Anas anasema man wasafa shay'an min dhati llahi, yoyote yule ambaye atakayesifia chochote katika dhati ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla qawlihi, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqalat lyahudu yadullahi maghlula, na wamesema Mayahudi mkono wa Mungu umefungwa. Alafu mtu akawa anasema maneno haya, wa ashara biyadihi, na akaashiria katika mikono yake, ila unuqihi, katika shingo lake.
Shingo lake.
Wa mithla qawlihi, na mfano wa maneno yake, wa huwa samiu, neno likaja naye Mwenyezi Mungu ni msikivu. Mtu akasema ana masikio, albasiru, na anaona. Mtu akasema ana macho. Faashara ila ainaihi wa udhnaihi, akaashiria mtu huyo katika macho yake au katika masikio yake, au shay'an min badanihi, au kitu chochote katika mwili wake.
Masikio yake.
Faqutia dhalika minhu, hicho kiungo inatakiwa kikatwe kutoka kwa mtu huyo. Liannahu shabbaha Allaha binafsihi, kwa sababu huyo amemfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nafsi yake katika hali ya namna hii.
Yake.
Ndugu yetu huyo anasema zile aya ambazo zinazomhusu Mwenyezi Mungu zibaki vile vile. Kwa hiyo akisema Mwenyezi Mungu ana mguu, tuseme anao mguu, tuseme hivyo. Imam Malik anasema mtu akisema maneno ya hali ya namna hii akatwe huo mguu wenyewe, kwa sababu kamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Kiwa kata. Yeye.
Wewe unasema kisema macho, tuseme macho. Wapi Mwenyezi Mungu alisema macho? Wapi Mwenyezi Mungu kasema kwa maana mkono, kwa maana mkono aljawarih?
Mkono kweli.
Yani shida yako unapotamka mkono manake ni aljawarih.
Mkono kweli.
Lakini ukisema nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu haiwezi kuwa ni kiungo. Nguvu ni kitu kingine tofauti kabisa. Lakini ukisema mkono, basi maana yake ni jawarih, ni huu sasa wa kiungo. Tayari kwa mazingira kama haya, kwa mujibu wa Imam Maliki, ukatwe mkono kwa kuwa wewe umemfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ndugu yetu anasema maneno hapa, anafanya tamthili bila kuelewa kama anamfananisha Mwenyezi Mungu katika hali za namna hii.
Na bila kuelewa.
Hii hatari ndugu zangu.
Na kwa kweli ni hatari kubwa, na hapa pia nigongelee msumari na mimi katika sala zima la maneno haya. Ndugu yetu katangulia kusema kwamba kuna maneno ambayo yanaweza yakatafsirika kimajazi. Kwa hivyo pia hata haya mambo yote anayoyaona haya ambayo yeye saizi anafanyia tamthili bila kujua, bila kuelewa kama anafanya, yanahitajika pia tumike majazi.
Sawa. Lau angefanya majazi asingetamka hayo.
Asingetamka haya, asingetamka haya. Ndio maana sasa natazama kwamba leo hii ni akili tu ya kawaida kwamba bwana, serikali na mkono mrefu.
Aiwa.
Nani kaona limetoka mkono hapa, mkono limetoka hapa, limepita Mwanza, likapita Tanga, likapita Mbeya, likapita Kigoma, likapita Tabora, mkono wa serikali waliona linapita kila sehemu, kupita kukutana nalo.
Bonge la kono hilo ndo kono la serikali.
Haiko hivyo. Maana yake sasa tunatumia kwamba hii mkono wa serikali ni mrefu kwa maana ya ile nguvu yao ya aina ya utendaji na umiliki wa wale wananchi na vitu vyomo ndani ya nchi yao.
Sawa.
Maana yake wana uhakika nao wa namna ya kuweza kuvisimamia kwa ukamilifu wake.
Sawa. Sawa.
Ndio maana sasa tunasema maana nguvu, mkono wa serikali ni mrefu. Unaweza kuwa huko peke yako, lakini baadaye wakamatwa. Ndio pale anakuja kwamba bwana, hii nguvu, mkono wa serikali ni mrefu. Kwa hiyo si jambo la kawaida. Kwa hivyo tuendelee tukwambia ndugu yangu kwamba haya mambo ukiyatafsiri ndivyo unavyotaka wewe, kwa namna ilivyo, tumthibitishie hatari kubwa. Jamani, tuzinduke, akida hatari sana katika hali za namna hii.
Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha sifa nyingi tu, wajaa rabbuka waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wakallama Allahu Musa taklima. Allah alimzungumzisha Musa. Sasa kama Allah anazungumza Na binadamu naye anazungumza, ndiyo wamefanana? Hapana, kwa sababu Allah anasema katika Qur'an, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hana mfano wa chochote. Laisa kamithlihi, na kafu hii watu wa lugha wanatuambia ni zaida, licha ya kuwa katika Qur'ani hakuna herufi iliyozidi, bali inaitwa ni swila, ipo pale kwa ajili ya taukidi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Tayib. Naam, ndugu zangu, mimi naomba nimalize hapa. Ndugu yetu kuna kitu kimoja ambacho amekizungumza kinahusiana na suala hili la yale maneno ya al-Imam Malik. Maneno ya Imam Maliki, ndugu yetu huyu kaja anasema yale maneno ni makdhub, kasemewa uongo, kazushiwa.
Uongo.
Subhanallah. Kwa nini? Akimtaja mtu mmoja ambaye anaitwa Habib, huyu ni mtu muongo sana. Sasa hebu tuendeni sambamba hapa, nataka muelewe kitu alafu mjifunze kutokana na hawa watu, muwe makini sana. Hawa watu mkiwasikia mara nyingi sana anakuambia hii kadha iko, fuatilia vizuri, kwa sababu wana tabia ya kuwaviriga watu, na hasa wakihisi watu wengi sana hawasomi, basi wana uwezo wa kuwaviriga viringa jinsi ambavyo wanavyojisikia katika hali ya namna hii. Yaqulu Alhafidh Ibn Abd al-Barr fi Tamhid, anasema bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tamhid, anasema qala Ibn Abd al-Barr, anasema Ibn Abd al-Barr, wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam, ama kauli yake ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunia, kwamba anateremka, yani kwa maana tafsiri ya Kiwahabi sasa, anateremka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ila samai dunia, kuja katika wingu wa dunia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Faqad akthara nnasu at-tanazua, watu wengi sana katika kauli hii wamekuwa na nizaa, yani kumekuwa na nizaa, kila mmoja anasema lile ambalo naliona linakaa sawa sawa fihi.
Kwake.
Walladhi alaihi jumhurun, lakini na lile ambalo limesemwa na jumhurul ulama, tena aimmati ahli sunnati, tena jumhuru ya viongozi wa ahli sunnati wal jamaa, annahum yaqulun, wao wanasema hivi, yanzilu kama qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wao hawatafsiri. Wakiulizwa inakuwaje ukunuzul, kushuka kukoje, wanasema kama qala Rasulullah, kama jinsi ambavyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawatafsiri, hawaweki maneno, wao wanaishia kusema yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, hivyo hivyo basi, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Na hii inaitwa tafwidhu, ni kuliacha hilo jambo kwa Mungu mwenyewe. Khalas, ndio mambo jinsi yanavyokuwa katika hali za namna hiyo. Bihadha wa yusaddiquna bihadha alhadith, lakini wanachofanya wao ni kuisadikisha ile hadithi, ila hawaitafsiri. Wanachukua hiyo, wanasema kama qala Rasulullah, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inabaki hivyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wala yukayifun, wala hawatengenezi takyif. Sasa huyu bwana anachokifanya ni kutengeneza takyif, kwa maana kaifi ya kumtengenezea Mwenyezi Mungu, anashuka yeye mwenyewe tayari kaifia hiyo, na tayari ushamtia Mwenyezi Mungu maumbile katika hali za namna hii. Ahlu sunnah wal jamaa wao wanasema kama qala Rasulullah, kama alivyosema Bwana Mtume, hatuna haja ya kufanya takyifi katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wal qawlu fi kaifiyati nuzuli, msikilize al-Imamu al-Qurtubi anasema na kauli katika kaifia ya nuzul, kushuka kwa kunakosemwa kushuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalqauli fi kaifiyati al-istiwa, na ndio hiyo hiyo kauli ambayo inayosemwa katika kaifiyatul istiwa. Ukisema Mungu amekaa katika arshi au Mwenyezi Mungu yupo, ili neno yupo katika arshi, tayari umeshamtengenezea takyifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika arshi.
Na ukimtengenezea takyifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe una hatari, na hii akida inakuwa ni akida chafu na ina hatari sana katika umma na jamii. Ukisema tu yupo mbinguni, tatizo Yupo katika arshi.
Katika
Ili neno yupo ni shida, amekaa ni shida, anapatikana ni shida, kwa sababu ukishaleta maneno ya hali ya namna hii, faqad kayyafta Allaha, umeshamtengenezea kaifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni shida. Inabidi iwe katika sahihi.
Ndio anapata tabu sana ndugu yetu na mawahabi wote duniani, kwa sababu anatengeneza kaifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza sasa, walhujjatu fi dhalika wahida, na hoja katika hayo ni moja tu. Waqad qala qaumun min ahli al-athar, hapa sasa wamesema watu miongoni mwa wataalamu wa athar, sawa, innahu yanzilu, ili neno hakika yanzilu, wao wakalitafsiri wakalifanyia tawili, wakasema amruhu watatanazzalu rahmatuhu, ni kuteremka amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuteremka nini?
Tawili.
Rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rehema zake.
Hapa sasa sikiliza maneno haya, ndo haya maneno alikuwa anasema huyu ndugu yetu. Sikilizeni sasa hapa, naomba kuwa makini hapa. Angalia mawahabi sasa namna wanavyoongopea watu, namna ambavyo wasivyokuwa na amana ya ilmu, wanavyowatoa watu katika utaratibu ulio sahihi, alafu wanawaaminisha ule utaratibu usio sahihi. Sikiliza sasa maneno haya, amesema huyu ndugu yetu hapa ya kwamba hizi habari ni habari makdhub, za uongo. Pale aliposema kwa maana Imam Malik amesema kinachoshuka ni amri yake, maneno ya uongo kabisa. Sikiliza haya maneno haya. Waqad qala qaumun, kuna watu wamesema min ahli al-athari aidan innahu yanzilu, ya kwamba anateremka amruhu watatanazzalu rahmatuhu, maanake ni kushuka amri yake na kushuka nini? Rehma zake. Waruya dhalika, sikiliza maneno haya, na yamepokelewa hayo an Habibi, kutoka kwa mtu anaitwa Habib katibu Malikin, ambaye ni mwandishi wa Maliki, mwandishi wa mfalme huyu.
Malik.
Sasa huyu bana yeye aliposema kwa Habib akasema huyo Habibu ni mtu muongo sana, ni mtu ambao wanavyoni wamesema habari zake hazichukuliwi, ni mtu majhul, ni mtu kadha wa kadha katika hali za namna hiyo. Tunamwambia ni kweli ulichosema ni kitu cha kweli kabisa, lakini habari hizi za kusema inashuka amri yake hakizikutoka kwa Habib peke yake mzee.
Sahihi.
Ina wajihi namba mbili hapo hapo kwa bwana mkubwa al-Imam al-Qurtubi anasema hivi: waqad rawa Muhammad ibn Ali al-Jabali, na amepokea athari hii Muhammad ibn Ali al-Jabali, wa kana min thiqati al-muslimina bil-Qayrawan, naye huyu bwana alikuwa ni thiqa, ni mtu mwaminifu miongoni mwa Waislamu wa ardhi ya Qayrawan. Huku Haji yeye anachofanya anawasomea maneno ya Habib, alafu anakwenda kumtain Habib ili ya kuonyesha ya kwamba haya maneno hayakusemwa na Imam Maliki, wakati ukweli wa mambo jinsi ulivyo kutoka kwa Habib kuna mashaka, lakini kutoka kwa Muhammad ibn Ali al-Jabali hakuna tatizo la aina yoyote.
Imam Malik. Yoyote.
Al-Imam al-Qurtubi anasema wakana min thiqati al-muslimina bil-Qayrawan, alikuwa ni katika waaminifu wa Waislamu ambao wanapatikana katika ardhi ya Qayrawan.
Qayrawan.
Qal, kisha akasema hivi, hadathana Jami'u ibn Sawada, ametueleza mtu mmoja anaitwa Jami'u ibn Sawada.
Ibn Sawada.
Hapa pia mawahabi wakatengeneza uongo na ujanja ujanja. Jami'u ibn Sawada aliyoelezewa hapa na Jami'u ibn Sawada wanaomtain kwa mujibu wa wanawavyoni ni watu wawili tofauti, lakini kwa kuwa majina yamefanana, mawahabi wanatumia advantage hii kuwaongopea watu ya kwamba huyu Jamiu bin Sawada alioelezewa hapa ndio yule aliyokataliwa na wanawavyoni.
Tofauti.
Si kweli. Kuweni makini sana hapa, ndipo wanapotumia tekniki hizo katika kuwalaghai na kuwaongopea watu.
Zao. Watu.
Msikiliza maneno haya. Bwana mkubwa huyu Jami ibn Sawada bi Misra qali, anasema hivi, hadathana Mutarrif an Malikin, ametuelezea Mutarrif kutoka kwa Malik. Mutarrif ni mwanafunzi wa al-Imamu Malik ibn Anas, annahu suila, ya kwamba aliulizwa bwana mkubwa al-Imam Maliki anil hadithi, kutokana na hadithi inna Allaha yanzilu fil laili ila samai dunia, Ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka usiku katika wingu wa dunia kama wanavyotafsiri Mawahabi.
Malik.
Faqala Malikun, akasema Imam Maliki, tatanazzalu rahmatuhu, kinachoteremka ni rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Mungu mwenyewe.
Ya Allah.
Angalia al-Imamu Maliki katika kauli ya kwanza, al-Imamu Maliki anafanya tafwidhi, anasema kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kama jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Hii ni tafwidhi, analiacha vile lilivyo.
Lilivyo.
Sehemu ya pili, al-Imam Maliki anafanya tawili, anatafsiri sasa, anafanya tawili kwa maana anatohoa kutoka katika maneno yale, anasema kinachoshuka ni rehma zake, na hii ni kwa sababu ya kusema akishuka Mungu mwenyewe tayari umeshamfanya Mwenyezi Mungu ana kaifia katika hali, jambo ambalo ni hatari na linaweza kumfanya mtu akatoka kabisa katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Akasema ni rehma zake, ala maanan, akiwa na maana annahu tatanazzalu rahmatuhu wa qada'uhu bil afwi wal istijaba, ya kwamba kinachoteremka ni rehma zake na hukumu zake, msamaha wake na kutaka kwake kujibu. Wadhalika min amrihi, na hiyo inatokana na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amri yake
Ai aktharu ma yakunu dhalika fi dhalika alwaqti, maana yake mara nyingi sana huwa hayo katika nyakati hizo za theluthi ya usiku, katika hali za namna hiyo.
usiku
Haya ni maneno yanasemwa na wanafunzi wa Imam Maliki kutoka kwa mwalimu wao, alafu anakuja mtu anataka kuwaongopea watu.
Maliki.
Sasa sikiliza maneno hapa. Tashihi sanadi riwayati al-Imami Malik. Kuna usihi gani, kumesihi gani katika riwaya ya maneno haya Imamu Malik fi tawili nuzul, katika tawili ya nuzul ya kushuka. Qala al-Hafidh Ibn Abdil Barri, amesema bwana mkubwa al-Hafidh Ibn Abdil Barri al-Imam al-Qurtubi huyo katika kitabu chake At-Tamhid, wa qad rawa Muhammad ibn al-Jabali wa kana min thiqati al-muslimina bil Qayrawan, anasema amepokea Muhammad ibn al-Jubaili wa kana min thiqati al-muslimin, alikuwa ni katika thiqa wa Kiislam bil Qayrawan.
Fika. Watu waaminifu.
Qal, amesema hivi, hadathana Jami'u ibn Sawada bi Misra qal hadathana Mutarrif an Malik ibn Anas annahu su'ila an alhadithi an Allahi yanzilu fi al-layli ila samai ad-dunya faqala Malik yanzilu amruhu, anasema kinateremka nini? Amri yake. Waqad yahtamilu an yakuna kama qal Maliku, na inatarajiwa kama jinsi ambavyo alivyosema Imam Malik rahimahullah, ala maana annahu tatanazzalu rahmatuhu wa qada'uhu bil afwi wal istijabati wa dhalika min amri ay aktharu ma yakunu dhalika fi dhalika alwaqti. Wa hadha al atharu, msikilize, sikiliza wanavyoni hawa wanasema na athari hii sahihul isnadi, isnadi yake ni sahihi.
Sahihi.
Kwa nini? Anil Imami Malik, kutoka kwa Imamu Malik.
Malik.
Faqad naqalahu Muhammad ibn Ali al-Jabali, kwa sababu imenukuliwa kutoka kwa Muhammad ibn Ali al-Jabali ambaye yeye ni nani? Ambaye yeye ni thika wa Qairawan. Imetoka kwa nani? An Abi Sulaiman, kutoka kwa Abu Sulaiman ambaye ni nani? Jamiu ibn Sawada al-Misriya. An Mutarrif, kutoka kwa Mutarrif ibn Abdullah, Mutarrif ibn Abdullah ambaye ni nani? Tilmidhu Malikin, mwanafunzi wa Imam Malik.
Imam Maliki.
Muhammad ibn al-Jubail thiqa, huyu Muhammad ibn Jubaili ni thiqa, ni mwaminifu. Qala Ibn Abdul Barr fi Tamhidi, amesema Ibn Abdul Barr kwa maana al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tamhidi, huyu bwana ni mwaminifu. Wa kana min thiqati almuslimina bilqairawan wa huwa ghairu sha'ir. Hapa sasa mawahabi huwa wanachanganya tena, wanamchukua Muhammadu ambaye si mwingine Ibn al-Jubail, wanamchanganya na mtu mwingine aitwa Muhammad ibn Ali al-Baghdadi, sawa? Wanamchanganya na huyu anaitwa Muhammad ibn Ali. Naye huyu tunapomzunga Muhammad ibn al-Jubaili ni tofauti na yule Muhammad ibn Jubaili ambaye yeye ni ashair. Sasa mawahabi wanachokifanya huwa wanachukua watu wawili wenye majina yanayofanana, Wanamtazama yule ambaye wanavyoni wamemkataa, wanamchomeka katika mahala ambapo wao wanataka kupakrashi.
Yanafanana.
Huu ni ulaghai mbaya sana wanaofanya.
Mbaya mno.
Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukaambia hiyo haipo, haikufaa, hii haikuthibiti. Kumbe walichokifanya ni kumchomeka yule mtu ambaye ametainiwa na wana wa vioni, ndio wanamweka pale ili ionekane kwamba habari zake mtu huyo si za kweli.
Vyuoni.
Ndio ulaghai ambao wanaofanya mawahabi, kwa sababu Muhammad ibn Jubaili anaelezwa hapa ni thiqa, ni mtu thiqa.
Mawahabi.
Sasa wao huwa wanamchanganya Muhammad ibn al-Jubaili na huyu Muhammad ibn Jubaili ambaye ni shair, ambaye pia huyu alitainiwa na wana wa vioni katika hali za namna hiyo. Qala al-Khatib al-Baghdadi fi tarikhi, Khatib al-Baghdadi amesema katika tarikhi yake, utayapata hayo. Lakini kadhalika Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ibrahim Abu al-Khitab ash-shair al-ma'ruf bil-Jubli, huyu ndo alokataliwa al-Jubaili, sawa. Lakini Jamiu ibn Sawad mwanachuo, yani mtu mwingine ambaye inatakiwa kuwa makini sana yeye ndugu yangu, ni huyu anaitwa Jamiu ibn Sawada, kwa sababu kuna Jamiu ibn Sawada Alhamzawi na kuna Jamiu ibn Sawada Al-Azdi. Sasa hawa wakitaka kukuvuruga na kuchanganya wanachukua huyu ni Jamiu ibn Sawada Alhamzi, Hamzawi, ndio wanamchomeka mahala pa Jamiu ibn Sawada Al-Azdi. Sasa wakishamchomeka hapo katika hali hiyo, alafu wanakuletea maneno ya wana wa vyuoni yalivyosema kumtaini yule, ili kukutoa we katika reli ionekane yale maneno yanayosemwa ni ya uongo. Kumbe ni wao ndo wanatumia uongo kuwalaghai watu katika mifumo ya hali ya namna hii. Sasa sikiliza haya maneno, Jamiu ibn Sawada huwa Abu Sulaiman, ndiye ni Abu Sulaiman. Jamiu ibn Sawada al-Azdi al-Misri laisa bimajhulin, huyu sio majhul. Majhul ni nani? Ni yule Jamiu ibn Sawada al-Hamzawi, huyo ndio majhul. Lakini Jamiu ibn Sawada al-Azdi huyu sio majuhuli. Na wana wa vyuoni wamemweleza kwa ufasaha, kwa sababu tu klipu itakuwa ndefu, ningeanza kupopotoa njia walizopita wanavyuoni katika kumweleza bwana mkubwa huyu, kama zama baadhul mujassima, kama wanavyodai baadhi ya hawa watu wa kumtengenezea Mungu mwili kwamba huyu ni mtu majhuli. Majhuli ni Hamzawi, lakini al-Azdi sio majhuli. Na hizi habari au athari hii ambayo imetoka ambayo bila shaka imekwenda pa kwa Mutarrif, inatoka kwa Jamiu ibn Sawada al-Azdi, sio al-Hamzawi. Kwa hiyo kuweni makini sana, hapa ndipo wanapoongopea watu, wanasema ile athari kuthibiti kwa Imam Maliki. Kwa nini wanamchukua Jami ibn Sawada al-Hamzawi, ndio wanamchomeka katika silsila ile, wakati huyu anayezungumzwa hapa ni Jami ibn Sawada al-Azdi ambaye ni mtu thika, ni mtu ambaye mwaminifu, anakubaliwa na wanawavyoni katika hali za namna hiyo.
Silsila ile.
Kwa hiyo kuweni makini sana na hawa watu. Hawa watu ni hatari sana, wana porojo nyingi sana kutaka kuwalaghai watu na kuwaongopea ongopea watu katika hali za namna hii. Kipindi kijacho nitakuja sasa kumweleza Jami ibn Sawada al-Azdi na Jami ibn Sawada al-Hamzawi ili muone tofauti baina ya hawa watu wawili. Alafu inshallah mtaona sajisi mawahabi wanavyotumia tekniki hizi kuwalaghai watu na kuwaongopea watu katika hali za namna hii. Kuweni makini. Yoyote anaitakidi Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, akida yake na akida ya Firauni ni sawa sawa, akida yake na akida ya Wakristo ni sawa, akida yake na akida ya Mayahudi ni sawa.
Sawa.
Yoyote yule ambaye anaitakidi Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, yupo, sikiliza neno hilo, yupo juu ya arshi, fahamu kabisa mtu huyo amempa Mwenyezi Mungu takiif na kampa Mwenyezi Mungu mwili. Imam Maliki anasema akatwe mtu huyo viungo vyake katika hali za namna hiyo, na nitakuja kuweka sawa. Anayesema Mungu anashuka kwa dhati yake inakuwaje? Ndio nakuja katika darasa lijalo insha Allah biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mimi sina mengi leo kwa sababu Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha mkubwa zaidi. Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba tuwe ambaye unaitakidi kwa Mwenyezi Mungu yuko juu mbinguni au yupo katika arshi yake, yupo katika arshi yake tayari. Hizo ni mmoja katika itikadi chafu na mbaya sana katika hali na moja ama nyingine. Kikubwa tu mimi nikusii kwamba Zinduka, tumia fursa hii na wakati huu na klipu hizi zikuwa ni sehemu ya kuzindua ili uweze kufikia katika yale yanayoweza kukupa natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi, tutaendelea kusikiza hoja zake, tutaendelea kuzivunja, kuzipopotoa, ili mradi kila mmoja aweze kufahamu kile kinachoendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.